Imefikia wakati wa wapenzi wa spoti. Afisa mkuu mtendaji wa akademia ya Pamoja Onesmus Ombati ameirai serikali kuzingatia maslahi ya wawekezaji wa michezo ambao pia wameathirika pakubwa na maambukizi ya virusi vya corona. Ombati amesema kuwa akademia hiyo inapania kurejelea shughuli zake kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Mwanahabari wetu anatufahamisha zaidi, Fredrick Mwoki.
Akademia ya michezo ya Pamoja ambayo hujumuisha fani mbalimbali za michezo ikiwamo taekwondo, soka, riadha, mpira wa pete, uogeleaji na mpira wa wavu miongoni mwa nyingine, itarejelea shughuli za mafunzo mwezi ujao. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa akademia hiyo Onesmus Ombati, biashara imeathirika pakubwa nyakati hizi nchi inapokumbana na virusi vya corona.
Then from there, we'll scout talent from there. It is from there in the estates, in the communities, in the ghettos, we'll be picking talent. Then once we pick this talent, 10% of our proceeds will be going to support talent, everything, food, accommodation, training. So if, for example, right now as I'm talking, we have the first 10 clients have registered.
For COVID-19, we were doing quite well. We had over 3,000 students that we were training, and we were looking to grow the numbers this year. By the end of the year, we were looking to grow the numbers up until around 10,000. But with the COVID, we had to rethink things.
Wakati huo huo, Ombati amethibitisha kuwa ujenzi wa uwanja wa mafunzo wa tenisi, mpira wa pete na soka umeanza na umeratibiwa kukamilika mapema mwaka ujao. Fredrick Mwoki, Darubini Michezo.